Katika aliyoyataja huyu mudiri wa Markaz al-Ikhlas ni kwamba Sheikh Albani rahimahullah hamkubali huyu. Sheikh Albani rahimahullah hamkubali huyu Sheikh al-Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab, hamkubali. Kwa kauli hii amesema, simzulie, fungueni muhadhara wake upo katika YouTube. Anasema Sheikh Al-Albani hamkubali huyo. Kadhib, sio kweli, sio kweli. Sheikh Albani rahimahullah aliulizwa yeye kuhusu huyu Sheikh al-Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab, akasema laisa min al-Islam, na nukuu, nimenukuu maneno yake, maneno yake yamo katika YouTube, sautia na kitabia, maneno yake Sheikh Al-Albani rahimahullah anasema laisa min al-Islam al-mubalagha wal-ghuluw fi ahli al-ilmi, si katika Uislamu kufanya mubalagha na kupetuka mpaka kwa hawa maulama, yani kupewa zaidi ya sifa zao, si katika Uislamu. Mwanachuoni wewe wamsifu ukampa zaidi ya sifa alizonazo, sio katika Uislamu. Qala wa i'ta'uhum ma lam yakunu mutalabbisin wa mutahaqqiqina fihi, hii si katika Uislamu, si katika Uislamu. Wapa maulama sifa ambazo hawanazo, si katika Uislamu. Qala فالشيخ محمد بن عبد الوهاب رحمه الله لا شك أن له الفضل الأكبر، hakuna shaka kwamba Sheikhul Islam huyu rahimahullah kwamba ana fadhila kubwa fi nashri da'wati at-tauhid fi biladi Najd awalan, thumma fi sa'iri al-bilad al-islamiyya al-ukhra allati ta'atharat bida'watihi al-mubaraka ta'athuran kabira. Anaendelea Sheikh Albani rahimahullah asema huyu shekhe huyu rahimahullah hakuna shaka kwamba ana fadhila kubwa katika kueneza da'wa ya tauhid katika nchi ile ya Najd, kisha katika miji yote, nchi zote za Kiislamu nyingine zilizoathirika kwa da'wa yake yenye kubarikiwa, taathuran kabiran, kuathirika kukubwa. Thumma qala wala'alla albilad as-suriyya wa ghayraha hiya atharu tilka ad-da'wati at-tayyiba, pengine miji ya Suria na mingineyo ambako waliishi Sheikh Albani huko, miji ya Suria na mingineyo ina athari ya da'wa hizo nzuri, da'wa hiyo nzuri aliyoieneza Sheikhul Islam, da'wa ya tauhid. Thumma qala rahimahullah wa hadha la yani anna ash-shaykh Muhammad ibn Abd al-Wahhab rahimahullah kana imaman fi kulli ilmin. Hii haina maana kwamba Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah alikuwa ni imamu wa kila ilmu. Kana imaman fi tafsir wa kana imaman fi hadith wa kana imaman fi fiqh ila akhirih. Hakuwa hivyo. Fahuwa indi wa aquluha bikulli saraha laysa ka Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Sheikh Albani amalizia anasema yeye kwangu mimi na nasema kwa uwazi, si kama Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah alladhi jaa fi tarjamatihi min kibari ahli al-ilmi annahu kana idha jalasa fi majlisin wa fihi min mukhtalaf al-ulama'i wat-takhassus fi kulli ilmin kana idha takallama fi ay ilmin dhanna al-mutakhassisu fihi anna Ibn Taymiyyah mutakhassisun fi hadha al-ilm. Anasema Sheikh Albani rahimahullah, lakini nasema huyu Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab si kama Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ambaye imetajwa katika tarjama yake kutokana na maulama wakubwa kwamba Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah alikuwa akikaa katika majlis na pana maulama pale na kuna watu ambao wamespecialize kila elimu wako pale katika majlisi yake. Asema kila mutakhassis wa ilmu fulani, anasema Sheikh al-Islam pengine ametakhasas na ilmu hii. Wale maulama waliokaa pale mutakhassisun wa kila ilmu wakimsikiliza Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, kila mmoja katika wale anasema huu Sheikh al-Islam ametakhasas katika fiqh. Akaenda katika masala ya nahwu, Au Sheikh al-Islam ametakhasas katika nahwu, akienda katika masala ya hadithi, huu Sheikh al-Islam ametakhasas katika hadithi. Hivyo kuonesha Sheikh al-Islam alikuwa ana ilmu kubwa kuliko Sheikh al-Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab. Ndivyo alivyoelezea Sheikh Albani rahimahullah. Na hili lipo, wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaambia nini masahaba? Afradhukum Zaid ibn Thabit, anayejua sana ilmu ya faraidhi kwenu ni Zaid ibn Thabit radhiyallahu anhu. Haya, si huyo mwenye ilmu nyingi ya faraidhi ni Zaid ibn Thabit, anawaambia masahaba. Sasa wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Kwa hiyo Sheikh Muhammad ibn Abdul si kama Sheikh al-Islam Taymiyyah. Sheikh al-Islam alikuwa ni mbora wa ilmu kuliko yeye. Sasa hii ndio kwamba hamkubali. La, sikiliza alivyosema mwisho. Qala fa Ibn Taymiyyah rahimahullah min nawadir az-zaman. Sheikh Albani anasema Ibn Taymiyyah ni katika nawadiri zaman, watu wachache wa zama hizi. Wa qallama talidu mithlahu an-niswan, ni uchache wanawake kuzaa mfano wake Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Sifa za Sheikh Albani alizomsifu nani? Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Kisha mwishowe akasema fa Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab la shakka huwa rajulun alimun fadilun wa bikhassa fi da'watihi litawhid fa atharuha la yunkiruhu hatta al-a'da. Utakanini zaidi ya sifa hizi za Sheikh Albani? Fa Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah la shakka huwa rajulun alimun fadil. Si huyo sasa kamkataa wapi? Hamkubali. Hii ndio kutomkubali mtu hii. Huwa rajulun alimun fadilun wa bikhassa fi da'watihi litawhid fa atharuha la yunkiruhu hatta al-a'da. Athari ya da'wa yake ya tauhid hakuna anayepinga, hata maadui zake pia wanaikubali dawa yake ya tauhid, jinsi alivyoieneza. Kwa hiyo sio kweli kwamba Sheikh Albani eti hamkubali huyu. Huyu ni mwanachuoni, ni mwanachuoni katika maulama, lakini maulama wanazidiana kiilmu. Sisi tunawafundisha wanafunzi wetu kuwapenda maulama, bali tunawafundisha Waislamu wote kuwapenda maulama. Mahabbatul ulama dinun yudanu bihi, kuwapenda maulama ni dini. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala katika kuelezea fadlul ilmi wal ulama, yaqulu ta'ala shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaika wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwa al azizul hakim. Allah ameshuhudia kwamba hapana mola mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye, na malaika wameshuhudia hilo, na wenye ilmu wameshuhudia hilo. Qaiman bil qisti, hali ya kusimama kwa uadilifu. La ilaha illa huwa al-azizul hakim, hapana mola mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye, mwenye kushinda, mwenye hikma nyingi. Al-Imam Al-Qurtubi rahimahullah katika tafsiri yake ya hii Al-Jami' li Ahkami Al-Quran anasema Al-Imam Al-Qurtubi fi hadhihi al-aya dalilun ala fadli al-ilmi wa sharafi al-ulama'i wa fadlihim. Aya hii ni dalili ya kuonesha fadhila za ilmu na utukufu wa maulama na fadhila zao. Qala fa innahu law kana ahadun ashrafa min al-ulama laqaranahu Allah ta'ala bismi wasmi malaikatihi kama qarana isma al-ulama. Umeelewa? Asema Imam Al-Qurtubi, lau ingekuwa kuna yoyote ni mtukufu katika maulama, lau kungekuwa kuna mtu mwingine yoyote ni mtukufu kuliko maulama, Allah subhanahu wa ta'ala angelikutanisha jina lake na jina la huyo mtukufu na jina la malaika kama alivyokutanisha jina la maulama. Lakini Allah amewataja maulama wa ulul ilmi, shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaika wa ulul ilmi qa'iman bil qist. Amewataja maulama.
Kuonesha utukufu wa maulama. Fi sahihi Abi Daud عن أبي الدرداء في الحديث الطويل وفيه وإن العلماء ورثة الأنبياء وإن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما ورثوا العلم فمن أخذه أخذ بحظ وافر. Mtume anasema maulama ni mawarithi wa mitume. Maulama wamefanya kazi za mitume, da'wa. Mtume akiwasifu maulama, wa innamal ulamau warathatul anbiya, maulama ni mawarithi wa mitume. Mitume hawakurithisha dinari wala dirham, mitume wamerithisha ilmu. Faman akhadhahu akhadha bihadhin wafir, mwenye kuchukua ilmu amechukua fungu kubwa. Kwa maulama mtume amewasifu. Baada ya kusifiwa na Allah, pia mtume akawasifu maulama hawa. قال علي بن أبي طالب رضي الله عنه محبة العلماء دين يدان به. Wapenda maulama ni dini, anaabudiwa Allah kwa dini hiyo. Mahabbatul ulama, watu wamekufia katika ilmu, wamekufia katika da'wa, hawakuwa na kazi nyingine zozote, ni da'wa tu ila Allah, si jambo dogo. Wamejitolea muhanga kwa hali na mali kwa ajili ya kueneza dini ya Allah. Ni lazima kuwapenda hawa. Al-Hafidh an-Nawawi rahimahullah akinukuu kwa Imam Shafi'i rahimahullah anasema Imam Shafi'i, man la yuhibbu al-alima la khaira fihi, asiyempenda mwana wa chuoni huyo hana khairi huyo. Man la yuhibbu al-alim la khaira fihi, asiyempenda mwana wa chuoni huyo hana khairi. Kwa kuwapenda maulama tunafundisha hivyo wanafunzi na Waislamu wawapende maulama. Si kazi ndogo mtu kufanya dawa, sio kazi ndogo. Wameacha dunia yote kwa ajili ya akhira na kufanya dawa. Ukisoma historia za maulama, wengine wamekufa wanatafuta hadithi. Ukisoma historia za maulama utashangaa. Hawa ni watu wa kupendwa. Naam. Al-Imam Ahmad rahimahullah yaqul luhumul ulama'i masmuma man shammaha marid wa man akalaha mat. Intabihu, luhumul ulama'i masmuma man shammaha marid wa man akalaha mat. Nyama za maulama zimetiwa sumu, mwenye kuzinusa tu atapata maradhi na mwenye kuzila atafariki. Hesh luhumul ulama, kuwasengenya na kuwasema vibaya maulama. Luhumul ulamai masmuma man shammaha marid wa man akalaha mat. Kuni lazima kuwapenda maulama, ndugu zangu Waislamu. Kazi waliofanya ni kubwa. Watu waliosifiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wakasifiwa na Mtume wa sallam, wewe utawafanyia vipi kashfa maulama hawa? Lakini ni katika alama za watu wa bid'a, hakuna shaka hiyo. Ni katika alama za watu wa bid'a alwaqi'atu fi ahli al-athar. Kwa hiyo msishangae watu wa bid'a kuwakashifu maulama, msishangae, ndio alama yao kubwa watu wa bid'a. Alamatu ahli al-bid'a alwaqi'atu fi ahli al-athar. Ukijaribu kuwaponda maulama na kuwakashifu, moja kwa moja unajitoa katika sunna, unakwenda katika bid'a. A'adhana Allahu wa iyyakum min al-bid'a. Nilisema pale mwanzo kwamba nitaanza kuelezea aqwal za maulama kuhusu hiyo bid'a anayotutuhumu nayo huyu mudir wa Markazi al-Ikhlas. Alisema kwamba Ahlus Sunna wanahutubu khutba za Ijumaa na zaidi kwa lugha ya Kiswahili, ambapo Mtume sallam hakuhutubu kwa lugha ya Kiswahili. Wakaja makhalifa nao wanne hawajahutubu kwa khutba za Kiswahili. Sawa eh? Sasa anasema hiyo ni katika bid'a tunaofanya sisi. Nasoma fatawa za maulama.
Ittafaqa alulama ala anna al-aula an takuna al-khutbatu bil-lughati al-arabiyya. Maulama wamewafikiana kwamba aula ni kuwa khutba ni kwa lugha ya Kiarabu. Aula ni kuwa khutba ziwe kwa lugha ya Kiarabu. Walakinnahum ikhtalafu fi ishtirati dhalika ala thalathati aqwal, lakini maulama hao hao wakakhtalifiana usharti wa hilo. Je, ni sharti ya khutba kwamba lazima iwe ni kwa lugha ya Kiarabu? Hapo maulama wametofautiana kwa kauli tatu. Alqaulu alawwal annahu yushtaratu an takuna bilarabiyya lilqadiri alaiha. Kauli ya kwanza inasema ni sharti kuwa lugha khutba kwa lugha ya Kiarabu kwa mwenye kuweza lugha hiyo, walau kana sami'una la ya'rifuna al-arabiyya, hata kama wasikilizaji hawajui lugha ya Kiarabu. Yule mtoaji khutba awe anajua lugha ya Kiarabu hata kama wasikilizaji hawajui lugha ya Kiarabu. Wa bihadha qala al-Malikiyya wa huwa al-madhhabu al-mashhur wal-mashhur 'inda al-Hanabila. Kauli hiyo. Al-qawlu athani yushtaratu an takuna bil-arabiyya lilqadiri 'alayha illa idha kana as-sami'una jami'an la ya'rifuna al-arabiyya. Ni sharti iwe khutba kwa lugha ya Kiarabu kwa mwenye kuweza lugha hiyo, isipokuwa wakiwa wasikilizaji wote hawajui Kiarabu. Fa innahu yakhutubu bilughatihim, hapo yule khatibu atahutubu kwa lugha yao. Wa hadha huwa sahihu inda ash-Shafi'iyya wa bihi qala ba'd al-Hanabila. Kauli hii ndiyo kauli sahihi kwa Shafi'iyya. Maulama wa Kishafi kauli hii ndiyo sahihi. Kauli gani? Kauli gani? Kwamba wasikilizaji wakiwa hawajui lugha ya Kiarabu, khatibu ahutubie kwa lugha yao wanaojua. Kauli hii huwa sahihu inda Shafi'iyya wa bihi qala ba'd al-Hanabila. Pia kauli hii baadhi ya Hanabila wamesema kauli hii. Alqaulu thalith, kauli ya tatu, yustahabu an takuna bil arabiyya, ni sunna kuwa khutba ni kwa lugha ya Kiarabu, wala yushtaratu, wala si sharti ya khutba hiyo, si sharti kwamba katika masharti ya khutbatul juma au khutbatul Eid iwe ni kwa lugha ya Kiarabu. Kauli ya tatu yasema hapana, sio sharti. Wayumkinu lilkhatibi an yakhtuba bilughatihi duna al-arabiyya, inawezekana kwa khatibu ahutubu kwa lugha yake sio lugha ya Kiarabu. Wa huwa kaulu Abi Hanifa wa baadhi Shafi'iyya. Hii pia ni kauli ya Abi Hanifa na baadhi ya Shafi'iyya. Baadhi ya maulama wa Kishafi pia wanasema hivi. Wakhtarahu jama'atun min ulama'ina almu'asirin li'adami wurudi dalilin sarihin yujibu kauna alkhutbati billughati alarabiyya. Kauli hii ndio wameikhitari maulama wetu wa sasa kwa kutopatikana na kutokuja dalili ya wazi inayolazimisha kuwa khutba ni kwa lugha ya Kiarabu. Hakuna dalili hiyo. Hakuna dalili inayolazimisha kuwa khutba iwe ni ya Kiarabu, hakuna dalili hiyo. Halafu inaendelea kauli hii ya tatu, walianna almaqsuda min alkhutba huwa husulu alwa'dhi wan-naf'i wal-faida, kwa sababu makusudio ya khutba ni kupatikana mauidha, kupatikana manufaa, kupatikana faida kwa wasikilizaji. Wadhālika la yakunu illa bilughati alhudur, faida hizo na manufaa hayo haipatikani isipokuwa kwa lugha ya wale waliohudhuria pale. Jaa fi qarari majlis al-majma' al-fiqhi bi rabitati al-alam al-islami jaa ma yali. Katika ripoti ya Majlis al-Majma' al-Fiqhi ya Rabitati al-Alam al-Islami kule Saudia yamekuja haya yafuatayo. Ar-ra'yu al-a'dalu huwa anna al-lughata al-arabiyya fi ada'i khutbati al-jum'a wal-'eidain fi ghairi al-bilad an-natiqati biha laysat shartan li sihhatiha.
Mmenielewa? Ar-ra'yu al-a'dal, maoni adilifu ni kuwa lugha ya Kiarabu katika utekelezaji wa khutbatul juma, khutba za Ijumaa na khutba za Idi katika isiyokuwa nchi zinazotamka lugha ya Kiarabu, sio sharti ya kusihi khutba hizo. Hakuna sharti hiyo kwamba lazima iwe ni kwa lugha ya Kiarabu. Mnielewa? Walakin al-ahsan ada'u muqaddimati al-khutba wama tadammanathu min ayatin qur'aniyya باللغة العربية لتعويد غير العرب على سماع العربية والقرآن. Anasema majma hii alfiqhi, lakini vizuri zaidi ni kutekeleza mukaddima wa khutba na yale yaliyokusanywa na mukaddima huo aya za Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu, ili kuwazoezesha wasiokuwa Waarabu kusikia lugha ya Kiarabu na Qur'an, mimma yashulu au yusahilu taallumaha, mambo ambayo yatasahilisha kujifundisha lugha hiyo. Wa qira'atu al-Qur'an bil-lughati allati nazala biha, na kusoma Qur'an kwa lugha iliyoshuka hiyo Qur'an. Thumma yutabi'u al-khatibu ma ya'idhuhum bihi bilughatihim allati yafhamunaha, kisha khatibu yule atafuatisha khutba yake ile anawapa wadhi kwa lugha yao wanaoifahamu. Sio tunavyofanya hivi? Tunasoma khutbatul haja hapa, khutbatul haja tutoa Kiswahili, Qur'ani tuisoma kwa Kiswahili hapa. Ndio tunavyofanya hivyo, ndio aliowasema hawa maulama hawa. Umenielewa? Hivi ndio tunavyofanya. Walakin al-ahsan ada'u muqaddimati al-khutba wama tadammanatu min ayatin qur'aniyya bil-lughati al-arabiyya lita'wid ghayri al-arab ala sama'i al-arabiyya wal-Qur'an mimma yusahilu ta'allumaha, wa qira'atu al-Qur'an bil-lughati allati nazala biha, thumma yutabi'u al-khatibu ma ya'idhuhum bihi bilughatihim allati yafhamunaha. Kisha khatibu atafuatisha khutba yake kwa lugha wanaoifahamu wale wasikilizaji. Unaelewa? Kwa tuko sawa, hakuna bid'a. Eti huwa sema hii ni bid'a tunaifanya, anasema ni bid'a fi sulbi ibada. Kwa lafzi hilo anasema hivyo huyu mudir, wanafanya bid'a allati fi sulbi ibada, iko ndani ya ibada, yani iko ndani ya aljuma, ni khutbatul juma, wanafanya bid'a. Man qala laka hadha ya sheikh, ma hakadha ya Saad turadu al-ibilu. Usitoe fatwa shekhe, usitoe fatwa za makosa. Huna haki hiyo ya kubatilisha khutba zetu, huna haki hata moja. Ma hakadha ya Saad turadu al-ibilu. Alafu yeye anasema katika muhadhara, yeye anasoma sana, anasoma sana, unajua anasoma tena, anasoma sana. Sasa hii ndio kusoma sana hivi? Fatwa za makosa ndio kusoma sana. Naendelea. Ulama lajna daima lilifta wanasema lam yathbut fi hadithi an-nabii sallallahu alaihi wasallam ma yadullu ala annahu yushtaratu fi khutbati al-jum'a an takuna bil-lughati al-arabiyya. Haijathubutu katika hadithi za Mtume sallam hadithi inayofahamisha kwamba ni sharti katika khutbatul juma iwe khutba ni kwa lugha ya Kiarabu. Haijathubutu hadithi hiyo. Wa inma kana sallallahu alaihi wasallam yakhtubu bil arabiyya bil lughati al arabiyya fi al jum'ati wa ghayriha li'annaha lughatuhu wa lughatu qaumihi. Wanasema al-lajna daima, isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akihutubu kwa lugha ya Kiarabu katika salatul Jumaa na nyinginezo, kwa sababu ndiyo lugha yake na ndiyo lugha ya jamaa zake. Sasa atahutubu vipi kwa lugha ya Kiswahili Mtume? Au azungumze Kichina? Mtume si ni Mwarabu? Na Makureishi walikuwa kabila gani? Waarabu. Huyu vipi huyu? Ulama ulajna wanasema hivyo. Umeelewa? Qala fawa'adha man yakhutubu fihim wa arshadahum wa dhakkarahum Bilughatihim allati yafhamunaha. Mtume aliwapa wadhi na kuwahutubia na kuwaelekeza na kuwaonya kwa lugha yao wanaoifahamu. Sawa sawa. Kisha wakasema lajna daima, lakinahu arsala ila almuluki wa udhamai alumam kutuban billughati alarabiyya wa huwa ya'lamu anna lughatahum ghayru alarabiyya wa ya'lamu annahum sayutarjimunaha ila lughatihim liya'rifu ma fiha. Wanasema lajna daima, Mtume sallam aliwapelekea wafalme na wale wakubwa umma nyingine barua kwa lugha ya Kiarabu, na Mtume anajua kwamba lugha yao wao sio ya Kiarabu, lakini anajua Mtume kwamba wao watafanya tarjama lugha ya Kiarabu, wataifanyia tarjama kwenye lugha yao ili wajue yaliyomo katika maandishi hayo. Mwanielewa? Aliwaandikia barua kwa lugha ya Kiarabu akijua kwamba kule watafanya translation kwa lugha yao wanaoijua. Tafahamu? Wa ala hadha yajuzu li khatibi aljum'a fi albilad allati la ya'rifu ahluha au as-sawad al-a'zam min sukaniha اللغة العربية أن يخطب باللغة العربية ثم يترجمها إلى لغة بلاده ليفهموا ما نصحهم وذكرهم به فيستفيدوا من خطبته. Inajuzu kwa khatibu aljumaa katika nchi ambazo watu wake hawajui au wengi katika wao wanaoishi pale hawajui lugha ya Kiarabu, yajuzu kwa khatibu kuhutubu kwa lugha ya Kiarabu kisha aifanyie tarjama ile khutba kwa lugha ya mji wake ili wafahamu yale anaonasihi na yale anawakumbusha ili wapate faida na khutba yake. Kisha wakasema walahu an yakhtuba khutbata aljumaa bilughati biladihi ma annaha ghairu arabiyya. Unaelewa? Pia yajuzu kwa khatibu huyu akhutubu khutba za aljumaa kwa lugha ya nchi yake pamoja na kwamba sio Arabu. وبذلك يتم الإرشاد والتعليم والوعظ والتذكير ويتحقق المقصود من الخطبة. Kwa hivyo, kwa hilo ndipo maelekezo na miongozo na mafundisho na wadhi utakapokamilika na kuhakikika makusudio ya khutba. Ukihutubu kwa lugha ya Kiarabu hapa katika nchi yetu ni watatu wanne tu watakaoelewa, wanafunzi tu, wengine wote awama hawaelewi, hawatapata miongozo. Mnaelewa? Ghaira anna adaa alkhutbati billughati alarabiyya thumma tarjamataha ila almustami'in aula jam'an baina alihtida bihadi an-nabiy sallam fi khutabihi wa kutubihi wa baina tahqiq almaqsud min alkhutba khurujan min alkhilaf fi dhalik. Intaha qawlu hadhihi allajna ad-daima. Isipokuwa kuitekeleza khutba kwa lugha ya Kiarabu kisha kuifanyia tarjama kwa wale waliosikiliza ni aula kwa kukusanya baina ya muongozo, kufuata muongozo wa Mtume sallam katika hutuba zake na maandishi yake na barua zake, na baina ya kuhakikisha makusudio ya khutba kwa ajili ya kutoka katika khilaf. Intaha kalamu haulai ulama. Kwa hiyo tuko sawa kwa fatawa hizi za maulama. Hawa ndio wanatakiwa kusikilizwa fatawa zao. Umeelewa? Hawa ndio wanatakiwa watu wasikurupuke kutoa maneno kwamba hawa hawafai, ni bid'a wanavyofanya, bid'a fi sulbi al-ibada. Man qala min al-ulama, man alladhi sabaqa ala hadha? Kauli ingetolewa na maulama, naam, tungeifuata, lakini atoke mtu from nowhere kama wanavyosema aje aseme hii ni bid'a, la, hatukubali, sio bid'a. Mmenifahamu? Bado kuna fatawa lajna daima nyingine ya Sheikh bin Baz na Sheikh Al-Uthaymeen, Al-Imam An-Nawawi pia yumo katika fatawa, lakini nimeambiwa kuna mazishi. Kwa hiyo kwa leo nitaishia hapa, lakini naahidi insha Allah pengine wiki ijayo tutaendelea kule Markaz al-Imam Shafi'i au Masjid al-Ufaili. Pengine tutamalizia, muhadhara haujamalizika. Hii ni nukta moja aliyodai kwamba ni bid'a kwake, na tayari maulamaa hawa wameirudi kauli yake hiyo, na kuna yale masala mengine manne nitaweza kuyakusanya inshallah katika siku mbili hizi tatu zijazo, ili ikifika Jumamosi tumweke sawa huyo mudiri, tumweke sawa katika masala yale ili aelewe. Kusoma sana ni tofauti na kuelewa. Uelewa ndio muhimu, sio kusoma sana. Uelewa ndio unaotakiwa zaidi. Umeelewa? Kusoma na kuelewa na amal, utekelezaji. Kwa tutaishia hapa kwa leo. Wallahu a'lam, wa sallallahu sallam wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.